Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Klabu ya Simba iko hatua za mwisho kukamilisha ama kumsainisha mkataba mshambuliaji wa klabu ya Police Football ya Uganda Juma Balinya mwenye umri wa miaka 27. Balinya alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya Uganda. Kwa sasa yupo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Uganda, na taarifa zinasema kuwa tayari Simba wametuma mtu wao ambaye ameambatana na wakala Patrick Kagumba kwenda kwa Abu Dhabi. Na moja kati ya taarifa hizo ni kwamba Kagumba ameelezwa kila kitu juu ya kuhakikisha mchezaji huyo anatua Simba, na dalili zinaonyesha anaweza akawa mbadala wa Emmanuel Arnold Okwi ambaye taarifa zinasema kwamba anaweza akaondoka muda wowote katika klabu ya Simba. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vimechukua nafasi kutoka mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na kuondoka kwa Emmanuel Arnold Okwi, ikiwa ni dalili za awali kwamba alikataa kusaini mkataba ikiwa anahitaji kuongezewa dau, huku akidai kwamba thamani yake anaenda kuiongeza kunako michuano ya AFCON. Lakini Uganda ambako ni huyu jamaa anamzungumzia Balinya, ambako ameonekana mwenye uwezo mkubwa akiwa ni mfungaji bora wa ligi ya Uganda. Kwa sasa yupo kambini katika timu ya taifa ya Uganda Cranes, ambako wanaungana pia na Emmanuel Arnold Okwi kunako timu hiyo ya taifa kuweza kuiwakilisha vizuri taifa lao. Lakini maoni ya wadau wachache yamekuwa hivi: waache Simba waendelee na kasi hiyo hiyo ya kufuatilia wachezaji, na ninawapongeza Yanga kwa kasi ya kusaini wachezaji. Lakini mwingine ameandika wacha mihemko, kila timu inafuata maelekezo ya ripoti ya benchi la ufundi. Kama benchi la ufundi la Yanga linaamua kusajili wachezaji wapya zaidi ya 15, hivyo usilazimishe Simba isajili kama Yanga. Mwisho wa siku matokeo yataamuliwa uwanjani. Lakini mwingine ameandika haistahili kama Yanga kwa sababu Simba imeshahani tokeo mwanzo, kazi sahihi kuziba viraka au kama nyumbani kutia rangi ilizidi kung'aa. Yanga inaanza kujenga misingi, Simba ishapaua tena vigae na ni sawa na mabati ya South Africa. Hii imeandikwa hivyo kwenye baadhi ya maoni ya wadau, ambako ni wadau wa soka hawa wakiwa wanaacha maoni yao na kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kulichangia hili na kuwa vizuri. Inaonekana kwamba mchezaji huyu wa Uganda anakuwa ni mbadala wa ndugu yake, anamzungumzia Emmanuel Arnold Okwi ambaye kwa sasa pia umri wake umesogea kidogo, lakini kijana huyu anayesajiliwa na miaka takriban 27 hivi, bado umri unaruhusu kuweza kulionyesha taifa nini ambacho anacho, lakini pia kuisaidia Simba kunako michuano mbalimbali ya kimataifa na mengine mbalimbali ambayo kwa mahakika imekuwa ni sehemu ambayo imeonekana ni nzuri. Lakini pia kumbuka anatumika wakala wa Meddie Kagere, namzungumzia Patrick Kagumba, ambako amekuwa na uwezo mkubwa hasa kuwaleta baadhi ya wachezaji ikiwemo pamoja na kulitimiza lengo la Francis Kahata, lakini kwa sasa pia akipelekwa kwa mchezaji huyu Balinya ambako ni mchezaji wa Uganda Juma Balinya mwenye umri wa miaka 27. Acha maoni yako kuhusiana na hili. Unafikiri je, Simba wako sahihi kulifuatilia dili hili na kumtumia Patrick Kagumba kuweza kufanikisha dili hili la Juma Balinya akiwa ni mfungaji bora wa ligi ya Uganda na mengine mbalimbali akiwa na miaka zake 27? Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupokea taarifa zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ndio sehemu sahihi kwa ajili yako ya kupokea taarifa zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.